Huku zoezi la usajili wa wapigakura likiingia siku ya 17, kinara wa upinzani Raila Odinga alifika katika kituo cha usajili cha shule ya msingi ya Lavington, eneo bunge la Dagoretti Kaskazini, kaunti ya Nairobi, na kuibua msururu wa lalama kuhusu shughuli ya kitaifa inayoendelea. Odinga akidai kuna njama ficha ya kupiga jeki takwimu za wapigakura waliosajiliwa katika ngome ya Jubilee. Hili akidai linatekelezwa kwa kuwaruhusu watu wasio na vitambulisho vya kitaifa kujumuishwa kwenye sajili ya wapiga kura.
Watu wamesajilishwa bila vitambulisho. Maana yake kwa mfano unakuta mtu amesajilishwa na namba ya 0, mwingine ako na ID namba 1 au namba 2.
Baadhi ya tarakimu walizotoa zikibaini wapiga kura 8 waliosajiliwa, huku majina yao yakiibuka pindi tu nambari 22 zilipochapishwa kwenye mitambo ya BVR, waliosajiliwa wakiwa ni Gitonga Wilson Kimathi, Kanja Julius Gede, Kihinge Evans Kariuki, Kirinya Victoria Gatwiri, Mu Ko, Mugara Duncan, Muia Mbinya na Wanjiru Caroline Nduta.
Hii vile vile inaonyesha kwa sababu gani wana Jubilee walikuwa wanataka ile inaitwa manual backup. Manual backup ili hawa watu wote ambaye sio watu hawa hata sio wafu, inaitwa ghost voters kwa kimombo, waweze kupiga kura siku ile ya kura.
Njama hii kulingana na Odinga imepangwa na baadhi ya viongozi wakuu serikalini wakishirikiana na maafisa wa IEBC na kumtaka mwenyekiti mpya wa tume ya uchaguzi Wafula Chebukati kuandaa kikao cha dharura na washikadau wote ili kupiga darubini zoezi la usajili wa wapiga kura na kuweka mikakati ya kuipekua sajili ya wapiga kura.
Sisi tuna habari ya kwamba mambo haya yote yanafanywa na chini ya uongozi wa jamaa moja ambaye alikuwa waziri mpaka wakati mwingine ambaye rais alipeleka majina ya inaitwa the list of shame bungeni, akasimamishwa kazi. Na yeye mbeleni alikuwa ni mfanyikazi wa tume ya uchaguzi.
Hata hivyo, tume ya uchaguzi nchini IEBC imekanusha madai ya Odinga kuwa kuna udanganyifu katika zoezi la usajili wa wapiga kura linaloendelea. Katika taarifa, IEBC imesisitiza sajili ya wapiga kura haijavurugwa na kuwa takwimu alizotoa Odinga ni baadhi ya vitambulisho 128,000 vinavyomilikiwa na zaidi ya mtu mmoja, hali inayotafutiwa suluhu kama mojawapo wa njia za kuisafisha sajili ya wapiga kura. Kufikia siku ya Ijumaa, IEBC inasema itachapisha nambari za vitambulisho hivi, huku mwenyekiti wake Wafula Chebukati akisisitiza kuwa kuna vitambulisho vilivyo na tarakimu 000 002 au 000 0023 na wala sio 2 au 23 kama alivyodai Odinga. Sajili safi ya wapiga kura ni kiungo muhimu katika zoezi nzima la uchaguzi. Masuala yaliyoibuliwa na kinara wa upinzani Raila Odinga bila shaka yanaongeza kwenye mtafaruku kuhusu uchaguzi huu, haswa baada ya zoezi la kuikarabati na kuipekua sajili ya wapiga kura kulemazwa na kesi iliyowasilishwa mahakamani. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, Nairobi.